Shabani TV, we are the best.
Na mtazamaji wa Shabani TV, tunakuletea mechi kabambe ambayo imekutanisha timu mbili, Excellent pamoja na G3 Sport, kwenye uwanja huu wa Zone 14 Stadium au ukitaka kuita Safe Sport. Ya, ni vidume viwili ambavyo vimekutana vinaupiga kwenye uwanja huu hapa dakika za mwanzo mwanzo kabisa kwenye dakika 45 za kwanza. Mali ni ya Excellent. Mali inachezwa katikati ya uwanja. Mali imeondolewa na Stani. Mali ni ya kurusha faida ya G3 Sport. Adoric amewanzilisha mpira kumtafuta namba 18 ambaye si mwingine ni goal kick, faida ya Excellent. Mali imeanza moja kwa moja, wamemtafuta namba 7 mgongoni ambaye si mwingine Maneno. Maneno yupo chini akidai kwamba amechezewa foul. Mali bado ni ya kwao, kumtafuta namba 20 mgongoni ambaye si mwingine ni Angelo. Ameusukuma mpira lakini ikawa umeenda sivyo ndivyo. Ni mpira wa goal kick, faida ya G3 Sport. Mali ni ya G3 Sport. Excellent Longecha ameusogeza mpira katikati ya uwanja, lakini mali imepokonywa kumtafuta namba 10 mgongoni ambaye si mwingine ni Ibrahim. Mali imesogezwa mbele kumtafuta namba 10 mgongoni, ni goal kick, faida ya G3 Sport. Mali imeanzilishwa moja kwa moja, mali imekwenda kwa Huseni, lakini mali imechukuliwa hiyo kwa tafuta Pangili. Pangili alicheza na namba 6, lakini mali ikawa imeenda nje. Alicheza na Nelson, mali imeondolewa. Nelson kumtafuta namba 9 mgongoni ambaye si mwingine Adonia, lakini mali imepokonywa hiyo. Mali ilikwenda kwa Hussein, lakini Hussein ameutupa mpira sivyo ndivyo. Ni mpira wa kurusha, faida ya Excellent. Hadorike amejipanga kuanzilisha mpira huo, ameusukumiza mbele. Mali ni ya G3 Sport. Kuna faulu ambayo imechezeka na faida ikawa ni ya kwao. Mali imeanza kumtafuta namba 8 mgongoni ambaye ni Dedie. Dedie amesukuma mpira mbele kumtafuta namba 15 ambaye ni Bayon. Bayon kumtafuta Jacques. Mali imeondolewa, ni mpira wa kurusha, faida ya G3 Sport.
Jacques amewanzilisha mpira kutafuta namba 20 ambaye ni Bushikana, lakini kipenga kimelia kuashiria kwamba kuna faulu ambayo imechezeka na hivyo faida ni ya G3 Sport. Wamelisogelea lango la Excellent. Ni free kick. Ni free kick ambayo imefaidika watu wa G3 Sport. Ngoja tusubiri nini kinatokea baada ya free kick hii kwenye dakika 45 za kwanza kabisa. Kipenga kimelia na moja kwa moja mpira umepigwa huo, lakini mali imeondolewa nje kumtafuta Angelo. Kuna mtu ambaye amechezewa makosa. Mali ni ya Excellent. Angelo yupo chini akidai kwamba amechezewa madhambi na hivyo mali ni ya kwao. Haron amejipanga kupiga free kick hiyo. Kipenga kimelia na moja kwa moja Haron ameusogeza mpira mbele, lakini mali imechukuliwa. Mali ipo katikati ya uwanja kabisa. Hussein amemtafuta namba 10 mgongoni ambaye ni Ibrahim. Ibrahim na ball. Ni goal kick. Faida ya Excellent. Mali imeanzilishwa moja kwa moja. Haron kumtafuta namba 6 mgongoni ambaye ni Pagil. Haron, mali ipo katikati ya uwanja, amecheza na Louis. Louis amerudisha mali kwa Anzurun. Mali imesogezwa mbele, lakini goalkeeper akawa amewahi mpira huo. Ni goal kick. Mali ni ya G3 Sport kucheza na namba 18 ambaye ni Germain. Germain alimtafuta Ibrahim, lakini mali ikawa imeenda ndivyo sivyo. Ibrahim na ball. Ibrahim karudisha mali kwa Germain. Germain kacheza na namba 15 ambaye ni Bayon, lakini mali imepokonywa. Mali imesogea. Pangil Louis amesogeza mpira katikati, lakini kuna faulu ambayo imechezeka. Germain aliosogeza mpira mbele, lakini umekwenda vibaya. Adoric amecheza namba 6 ambaye ni Nelson. Nelson kumtafuta Adonia, lakini mali imeondolewa hiyo. Angelo kumtafuta Longecha. Longecha amecheza na maneno, lakini mali imekwenda ndivyo sivyo. Kuna mtu amechezewa foul na hivyo mchezaji yupo chini akidai kwamba amechezewa madhambi.
Ngoja tusubiri nini kinatokea. Bado matokeo ni 0-0 kwenye uwanja huu wa Zone 14 Stadium. Kipenga kimelia na moja kwa moja mpira umeanzilishwa, umesogezwa katikati ya uwanja. Maneno amemsogezea namba 20 ambaye ni Angelo. Angelo na ball. Angelo amepiga mpira lakini umekwenda vibaya. Mashabiki waliinuka lakini matokeo yakawa ndivyo sivyo. Mali imepokonywa. Mali ni ya G3 Sport. Boshikana. Boshikana kamtafuta namba 18 ambaye ni Germain. Germain na ball. Didier. Mali imechukuliwa na moja kwa moja amemtafuta Angelo. Angelo amemtafuta namba 10 mgongoni ambaye ni Louis. Louis na ball. Louis, Louis, Louis. Lakini mali imepokonywa hiyo. Maneno. Mashabiki wana haya haya, wanasubiri kuona goli likiingia, lakini bado kabisa. Bayon, mali imepokonywa. Nelson, lakini mali imechukuliwa hiyo. Bayon, Bayon amecheza na Sarive, mali imekwenda kwa Ibrahim Sarive. Kuna faulu ambayo imechezeka na moja kwa moja ni free kick kuelekea kwenye lango la Excellent. Ni free kick nzuri sana ambayo inaweza ikaleta matokeo mazuri kwa timu ya G3 Sport. Ngoja tuone nini kinatokea. Kipenga kimelia na moja kwa moja imepigwa, lakini mpira haukuwa na faida yoyote. Stani, mpira wake haukuleta faida yoyote kwa timu ya Excellent. Ni goal kick. Mali imeanza. Mali ni ya Excellent. Haroni, mali imepokonywa, bado mali ni ya kwao. Angelo ameuingiza mpira ndani, ni offside, ni offside, faida ya G3 Sport. Mali imeanza, mali imesogezwa mbele kumtafuta Mchezaji namba 15 mgongoni ambaye si mwingine Bayon. Ni goal kick. Faida ya Excellent. Bado hali ni ngumu kwa timu zote mbili. Hakuna anayemruhusu mwenzake kutikisa nyavu. Ni corner kick faida ya G3 Sport. Ngoja tuangalie, yamkini inaweza ikawaletea matokeo mazuri. Stani amejipanga kuipiga corner kick hiyo ya kwanza kabisa ambao wamefaidi watu wa G3 Sport. Kipenga kimelia na moja kwa moja ameamuru, lakini mali imeondolewa nje. Kipenga kimelia kuashiria kwamba kuna mtu amechezewa madhambi, kuna faulu ambayo imechezeka. Stani amejipanga kuipiga free kick, kipenga kimelia moja kwa moja ametafuta namba 15, lakini goalkeeper ameucheza mpira huo. Ni goal kick, faida ya Excellent. Mali imeanza, mpira umesogezwa katikati ya uwanja, lakini umechukuliwa huo. Amecheza na German, bado ball imechukuliwa Bayon. Mali imeondolewa nje ya uwanja. Anzurun kumtafuta German. German amecheza namba 10 mgongoni ambaye si mwingine Ibrahim. Ibrahim kumtafuta namba 6 mgongoni ambaye ni Sarive. Kipenga kimelia kuashiria offside. Mali imeanza. Mchezaji namba 14 mgongoni amejaribu kucheza mpira lakini ameucheza vibaya, ambaye si mwingine Adoric. Ameucheza bila malengo. Mali imekwenda kwa Adoric. Adoric amerudisha mali kwa Pangil ambaye ni namba 10 mgongoni. Kipenga kimelia. Mali imechukuliwa. Ibrahim kumtafuta namba 15 ambaye ni Bayon, lakini tayari alikuwa yupo offside.
Imeshalia na kuna muda tayari ilikuwa imeshafanya nini? Haiko kwenye action. Sio mambo yale.
Kipenga kimelia na moja kwa moja mali imeanza. Mali imesogezwa mbele. Mali ni ya Excellent kumtafuta namba 10 mgongoni, lakini alipiga mpira vibaya. Maneno aliucheza mpira vibaya. Mali imeanza kumtafuta Dorik. Hadorik amecheza namba 8 mgongoni ambaye ni Anzurun. Anzurun kamtafuta namba 20 ambaye ni Angelo.
Nani wa kutoa maamuzi? Offside. Ni goal kick imeanzishwa. Stani ameusogeza mpira mbele, lakini umechukuliwa huo. Anzoron amecheza na maneno. Mali ni ya kurusha faida Excellent. Adoric, mali imewekwa katikati ya uwanja kumtafuta namba 18 Haron, kamtafuta Adoric, wamecheza na Anzoron. Anzoron na ball, ameucheza vizuri sana kama Nado. Mali imeondolewa, ni mpira wa kurusha faida ya Excellent. Kipenga kimelia, ni mpira wa kurusha faida ya Excellent. Hadoric kaupeleka mpira mbele, lakini umechukuliwa huo. Mali ni ya G3 Sport. Didier amesogezea namba 15 mgongoni ambaye ni Bayon. Bayon na ball. Bayon, Bayon! Amekosa bao nzuri sana kabisa ambalo alitaka kuwainua mashabiki wa G3 Sport, lakini ameupiga ndivyo sivyo. Ni goal kick. Mali imeanzilishwa kumtafuta Adonia. Mali imechezwa. Ibrahim, mali bado ni Excellent. Wamemtafuta namba 20 mgongoni ambaye si mwingine ni Angelo, lakini mali imechukuliwa hiyo moja kwa moja. Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim na ball. Ibrahim, mali imepokonywa. Hadonia kamchezesha Mzuruni, kamtafuta maneno, mali imechukuliwa. Mali ipo katikati ya uwanja. Haron, mali imechukuliwa. Ni mpira wa kurusha faida ya G3 Sport. Wamemtafuta Nelson. Nelson, Nelson, Nelson amecheza na Mlongecha. Mali ni ya kurusha faida ya G3 Sport. Mali imewekwa katikati ya uwanja. Pangi Ibrahim Bak amecheza mpira vizuri sana. Ibrahim Bak, Ibrahim amechezwa na namba 15 mgongoni ambaye si mwingine Bayon. Ametoa maamuzi lakini mali imekwenda nje kabisa, ni goal kick. Mali imeanza. Namba 20 ambaye ni Angelo. Nani atoe maamuzi? Lakini kipenga kimelia kuashiria kwamba ni offside. Ni offside. Mali imeanza. Dedie. Kipenga kimelia. Kipenga kimelia moja kwa moja, mali imeanzilishwa hiyo. Harrison ameusogeza mpira ndani, lakini goalkeeper amewaia. Ni goal kick. Mali imeanzilishwa hiyo. Walicheza na Germain. Mali imepokonywa. Mali imekwenda kwa Hussein. Hussein akacheza na Ibra. Bayon. Bayon. Hadorik. Mali imekwenda nje, ni mpira wa kurusha, faida ya G3. Hussein. Hussein amemtafuta Ibra, lakini yupo mtu ambaye ni Bayon. Ni offside. Mali imeanza. Mlogecha ameusogeza mpira mbele kumtafuta Maneno. Ni mpira wa kurusha, faida ya Excellent. Mali imeanza. Ni goal kick, faida ya G3 Sport. Bado hali ni ngumu kabisa, matokeo bado ni 0-0. Mali imeanzilishwa, lakini kuna kimbunga ambacho kimekuja kabisa, kimbunga kikubwa sana ambacho kabisa huwezi ukamwona mchezaji. Ni kimbunga kibaya sana hicho ambacho kinakuja na foul. Mali imeanza. Pangil amemtafuta namba 14 ambaye ni Adorik. Adorik kucheza namba 8 ambaye ni Anzurun. Oh, amecheza madhambi. Mwamuzi anamuita njoo. Subiri, subiri. Tuliza. Nisije nikakupiga kadi ya njano. Tulia kabisa. Pangil amewanzilisha. Haron amecheza ndivyo sivyo. Ibra na ball. Ibra Baka, Ibrahim Baka, Ibrahim Baka Lakini mali imechukuliwa. Mlongecha amesogeza mpira mbele kumtafuta namba 20 mgongoni ambaye ni Angelo. Nani wa kumpa? Angelo. Angelo. Offside. Mali imeanzilishwa moja kwa moja, inachezwa katikati ya uwanja. Nzuruni. Hanzuruni kumtafuta Maneno. Maneno na ball. Maneno. Mali imeondolewa hiyo. Imewekwa katikati ya uwanja kumtafuta namba 15 mgongoni, lakini amewaiwa. Haron. Haron ametafuta Mlongecha. Mali imechukuliwa. Ni mpira wa kurusha, faida ya Excellent. Mlongecha kumtafuta Adonia. Mali ni ya kurusha bado, faida ni ya Excellent. Mali imeanza. Mlongecha amesogeza mpira ndani. Nani wa kumalizia? Bao la kwanza kabisa kwenye mchezo huu hapo siku ya leo. Excellent wameongoza bao moja kwenye mchezo huu, ambaye si mwingine Louis amesawazisha bao la kwanza kabisa kwenye dakika 45 za kwanza. Amesema kwamba twendi hivi hivi, ni lazima nisawazishe. Amewainua mashabiki wa Excellent. Amewainua mashabiki wa Excellent. Kipenga kinalia, mwamuzi anasema kwamba twende na muda. Dakika zinazidi kuyoyoma. Kipenga kimealia kuashiria kwamba mali ianze. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, wakiwa wameongoza Excellent bao moja dhidi ya timu ya G3 Sport. Tusubiri dakika 45 za pili tuone nini kinatokea kwenye kiwanja hichi cha Zone 14 Stadium. Kipenga kimelia na tumezianza dakika 45 za kipindi cha pili, matokeo yakiwa Excellent bao moja dhidi ya timu ya G3 Sport. Mali ni ya G3 Sport. Boshikana ameusogeza mpira mbele kucheza namba 18 ambaye ni Germain. Germain na ball, lakini mali imeondolewa. Adonia, mali imepokonywa. Stani kaushusha mpira chini kabisa ya uwanja. Mali imemrudia Stani kumtafuta Jack. Jack kacheza namba 15 ambaye si mwingine Bayon, lakini tayari alikuwa yupo offside.
Penga kimelia na moja kwa moja mali imeanzilishwa. Ni mpira wa kurusha faida ya Excellent. Mabadiliko yamefanyika kwa timu ya Excellent. Namba 4 mgongoni, nafasi yake imechukuliwa na namba 13 ambaye ni Harry Nelson. Nafasi yake imechukuliwa na Pepe. Ni mpira wa kurusha mali ya G3 Sport. Jacques, mali bado ni ya kwao. Jacques amerudisha nyuma kumtafuta Sani Stani, lakini mali imekwenda ndivyo sivyo. Ibrahim Baka, ni mpira wa kurusha. Ibrahim kamtafuta Dedie, Dedie karudisha mali kwa Ibrahim. Mali ni ya Excellent. Mr. Kipara ambaye ni namba 4 mgongoni aliupiga mpira sivyo ndivyo. Mali ni ya kurusha faida ya G3 Sport. Moja kwa moja mali imeanza. Dedie ameusogeza mpira kutafuta namba 15 mgongoni amba mali imekwenda ndivyo sivyo. Angel amecheza na namba 10 mgongoni ambaye ni Lui. Mali imechukuliwa. Stani Ibrahim amecheza na A. Mali bado ni ya kwao. Ni mpira wa kurusha faida ya Excellent. Adonia amemwachia Pangil. Ni corner kick faida ya Excellent.
Kipenga kimelia, ni goal kick, faida ya G3 Sport. Kuna mabadiliko kwenye timu ya G3 Sport. Boshikana nafasi yake imechukuliwa na Mtange, anazifanya dua za kwao ambazo zitaletea timu ya G3 ushindi. Bayon Jacques ni mali ya kurusha, mali Adonia, bado mali ni ya Adonia, mali imeanza. Jacques Hadori. Kuna mabadiliko kwa timu ya G3 Sport. Hussein nafasi yake imechukuliwa na Thomas. Hivyo hivyo Germain nafasi yake imechukuliwa na Ramadhan. Kipenga kimelia na moja kwa moja mali imeanzilishwa. Excellent na ball. Ramadhan, Rama, Hadori. Kuna faulu ambayo imechezeka. Yupo mchezaji ambaye yupo chini ambaye ni namba 10 mgongoni wa timu ya Excellent, Louis Hadorik amejipanga kuipiga free kick hiyo ambayo inaelekea kwenye lango la G3 Sport, na moja kwa moja ameamuru mpira kuelekea ndani. Ni goal kick. Ni goal kick. Faida ya G3 Sport. Mali imeanza. Stani kumtafuta Ramadhan.
Pepe makini, muone wa mwisho, muone wa mwisho Pepe.
Bado hali ni ngumu kwa timu ya G3 Sport.
Imeondolewa, faida ya Excellent. Hadorik amejipanga kurusha mpira huo na moja kwa moja amecheza na Anzu.
Era nje kwa cheza.
Anzu karudisha Hadorik. Hadorik kacheza na Anzu.
Ya bongo acheze. Niko mwambia era nje kwa cheza hapa na wakati ni Excel eti era nje ilifunga.
Anzu. Louis. Nani wa kumalizia? Ni goal kick. Faida ya G3 Sport. Mashabiki wa G3 Sport wengi wao wameanza kulia baada ya kuona hakuna tumaini lolote ambao wanalipata kwenye uwanja huu. Lakini ngoja tusubiri dakika 90 ndizo zitakazoamua. Mali ni ya G3. Thomas Longecha. Longecha amemtafuta Anzu, lakini kuna madhambi yamefanyika na kuna kadi ya njano ambayo imetolewa kwa mchezaji wa timu ya G3 Sport ambaye si mwingine ni Sarive. Ni free kick moja nzuri sana ambao wamefaidi watu wa Excellent. Angelo amejipanga kuupiga mpira huo. Ngoja tuangalie kwanza. Kipenga kimelia na moja kwa moja nani wa kumalizia boli? Mali imerudishwa nyuma. Jacques na ball. Jacques amecheza na Didier. Mali imepokonywa. Vini amempa namba 20 mgongoni, lakini mali imechukuliwa. Longecha. Thomas ameucheza mpira, lakini mpira wa kurusha faida ya Excellent. Matumaini yanazidi kupotea kwa mashabiki wa timu ya G3 Sport. Bawili hakunaga watatu. Amejipanga kuipiga free kick na kipenga kimelia. Ngoja tuangalie nani wa kumalizia ball. Mali imeondolewa. Mali imeondolewa. Angelo, lakini amecheza vibaya. Mali imechukuliwa. Sarive. Mali imeondolewa. Ni mpira wa kurusha faida ya G3 Sport. Ibrahim Baka. Mali imerudia kwa Jacques. Jacques in the ball. Mali inapigwa katikati ya uwanja. Bawili.
Mali imesogezwa mbele lakini tayari ilikuwa ni offside. Kipenga kimelia na moja kwa moja mali imeanzilishwa. Mtange, ni foul kabisa nzuri ambayo Ramadhani amechezewa. Dakika zinazidi kuyoyoma. Dakika zinazidi kuyoyoma. Kipenga kimelia, Bawili ameanzilisha mpira lakini ukawa hauna faida yoyote kwa timu ya G3 Sport. Baba wa Imani amelala chini. Ni mpira wa kurusha faida ya Excellent. Mr. Kipara amejipanga kurusha mpira huu ambaye ni namba 4 mgongoni. Longecha. Hali imekuwa ngumu kwa timu ya G3 Sport. Matumaini yanazidi kupotea kwa mashabiki. Dakika zinazidi kuyoyoma. Matokeo yakiwa Excellent bado wameongoza bao moja. Matumaini ya kufunga hayapo kabisa. Ni goal kick faida ya Excellent. Mali imeanza. Thomas Baba wa Imani amelala nao chini tena kwa mara nyingine tena. Mali imekwenda kwa Ibrahim Baka. Jacques. Mali ni ya kurusha faida ya G3 Sport. Mali imerudi kwa Jacques. Jacques na ball kumtafuta namba 8 mgongoni ambaye si mwingine Dedie. Dedie amesogeza mali mbele kumtafuta namba 15 mgongoni. Bado hali ni mbaya. Ni kona kick faida ya G3 Sport. Mashabiki wanapiga mikono kuashiria kwamba tunaliondoa hili bao, lakini ngoja tuangalie. Kipenga kimelia na moja kwa moja tuone nani wa kumalizia. Ni goal kick.
Wahenga wanasema bahati ya shangazi si ya mjomba. G3 Sport leo sio bahati yao. Bahati imekwenda kwa timu ya Excellent, lakini bado dakika zote kabisa. Mali imeshushwa chini kumtafuta namba 10 ambaye ni Louis. Louis na ball. Louis, Louis, Louis. Mali imeondolewa kumtafuta namba 14 mgongoni ambaye si mwingine Ramadhan. Rama, Rama. Mashabiki wameinuka, mashabiki wa G3 Sport wanalishangilia bao ambalo limepigwa na namba 3 mgongoni ambaye si mwingine ni Mtange. Amewainua mashabiki wa G3 Sport, wamesema kwamba ni Israeli. Mashabiki wameinuka kwa kulishangilia bao ambalo wamelitafuta kwa kasi kubwa sana. Bao limetoka mbali, bado hamjasema na mtasema, yani mpaka mseme. Mashabiki wamechangamka, wanawaambia watu wa Excellent bado hamjasema na mtasema, yani mpaka mseme. Leo lazima kieleweke. Leo tutawaonyesha kama kweli G3 Sport ndiko kuna chanzo cha uchawi kambini. Mali imechangamka pande zote mbili, imekuwa ni bao moja moja kwa kila timu. Dakika zinazidi kuyoyoma, hali imekuwa ngumu kwa watu wa Excellent. Naona kama wanafikia kukatakata tamaa hivi, wengi wao kipenga kimelia. Kuna mabadiliko yamefanyika kwa timu ya G3 Sport. Sarive nafasi yake imechukuliwa na namba 7 mgongoni ambaye si mwingine Lumumba. Kipenga kimelia na moja kwa moja, mali imeanza, mali imekwenda kwa Mr. Kipala. Bawil amecheza na Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca kwenye nafasi yake, Ibrahim Bacca, lakini amecheza madhambi, hakuna chochote. Mwamuzi anasema simama Ibrahim Bacca, simama, simama na tuendelee na boli.
Ni goal kick faida ya Excellent. Mali imeanza.
Pata.
Hanzuruni. Mali imeenda kwenda. Nani wa kumalizia? Mali bado ni ya G3 Sport. Jacques ameucheza mpira vibaya, lakini imehesabika kuwa ni offside. Kipenga kimelia. Mali imeanza kumtafuta namba 20 mgongoni. Angelo ameachia mpira, lakini ulikuwa ni mpira ambao una faida yote kwa timu ya Excellent.
Wachela.
Mali imeanza. Jacques Bayon amechezewa madhambi na hivyo imehesabika kuwa ni free kick. Mashabiki wa timu ya G3 Sport wamechangamka, wengi wao walikuwa tayari wameanza kulia, lakini kwa sasa wanacheka na kushangilia kwa ushindi wa bao moja. Lakini subiri tuone. Kipenga, mali imeondolewa nje, ni goal kick faida Excellent. Mabadiliko kwa timu ya Excellent. Boniface amechukua nafasi ya Pangil, amemwambia kwamba zingatia namba baba. Watu wa Excellent wanasema kwamba sisi mikwaju hatuendi na nyinyi. Kuna faulu imechezeka. Kipenga kimelia. Mali imepigwa mbele kumtafuta Ibrahim Mtange. Mali imeondolewa, ni mpira wa kurusha faida ya Excellent. Mali ni ya G3 Sport kumtafuta Mtange.
Kuna mchezaji ambaye yupo chini wa timu ya Excellent, Mr. Kipara ambaye ni Mongecha. Mali imechukuliwa kutafuta Mtange, lakini tayari alikuwa yupo offside. Haron, kipenga kimelia. Dedie Louis ameucheza mpira vibaya, lakini ilikuwa tayari ni offside. Mali imeanza. Bayon Hadorike amemtafuta namba 7. Mali imesogezwa katikati ya uwanja. Hangelo amemtafuta Donia. Adonia kumtafuta Pepe. Mali imekwenda kwa Hari. Hari ni goal kick. Dakika zinazidi kuyoyoma, ni dakika za lala salama. Hangelo, Pepe amecheza na Adori. Kipenga kimelia kuwa ni madhambi. Mali imepigwa kati, lakini tayari goalkeeper aliwahi mpira. Mulumba Hanzurun amemtafuta Adonia. Adori amemtafuta Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca, Ibrahim Bacca na ball. Ibrahim Bacca amempa maneno. Maneno. Oh.
Goalkeeper ameuondoa mpira nje. Ulikuwa ni mpira kabisa wa kuleta mabadiliko kwa timu ya G3 Sport. Ni corner kick ambao ni faida ya G3 Sport. Mashabiki wa Excellent wana haya haya. Ngoja tuangalie nini kinatokea. Kuna faulu ambayo imechezeka. Goalkeeper wa timu ya Excellent yupo chini akidai kwamba amechezewa madhambi. Sijui kama ni namna ya kupoteza muda. Yankini anajiamini kwenye mikwaju ya penalty. Huduma ya kwanza inahitajika kwa goalkeeper. Ni dakika za lala salama. Kipenga kimelia na moja kwa moja mali imeanza. Mali imepigwa mbele na Mlongecha. Mali imesogea. Mali imemfikia lakini ikaondolewa nje. Thomas Angela amepewa mali. Thomas, ni mpira wa kurusha faida ya G3 Sport. Thomas amemtafuta Lumumba. Lumumba amechezewa foul. Ramadhan amemtafuta Thomas. Thomas ameamuru mpira lakini goalkeeper akawa amewaia. Mulumba, Ramadhan, Ramadhan amejipanga kuipiga free kick. Mali imepokonywa, mali imekwenda kwa Angalo. Angelo ameshusha mali chini kumtafuta namba 17 mgongoni ambaye si mwingine Pepe. Mali imesogezwa katikati ikaingizwa ndani.
Tunarudi sasa.
Mali ni ya kurusha faida ya G3 Sport. Mtange,
Nenda Angelo.
Angelo, Anzu, Angelo na ball kumtafuta namba 9 mgongoni, lakini tayari alikuwa yupo offside.
Bapingize tu bafundi bakupiga.
Nani wa kumalizia maamuzi hayo? Imekuwa ni corner kick faida ya Excellent. Kuna namna mpira umechezeka ikawa ni faida kwa timu ya Excellent. Ni corner kick ya dakika za lala salama. Ni kona ambayo inaweza ikawaliza mashabiki wa G3 Sport. Ni kona ambayo imepigwa kiufundi zaidi, lakini ikawa imeenda ndivyo sivyo. Hanzuruni nafasi yake imechukuliwa na Grade. Grade, timu inakutegemea namba 5 mgongoni. Dakika zinayoyoma, zile dakika 90 za mchezo tayari zimekamilika. Zimeongezwa dakika 2 kwenye mchezo huu. Nani wa kutoka na ushindi? Imesalia dakika 1 na sekunde. Tuingie kwenye mikwaju ya penalty.
Njoo Angelo, njoo, njoo Angelo.
Thomas Lumumba, Angelo amechezewa madhambi na Thomas.
Refa.
Kuna kadi ya njano imetoka kwa mchezaji ambaye si mwingine Thomas. Alikuwa akimshauri mchezaji wa Excellent kwamba tuliza mpira. Zimesalia sekunde tu Tuingie kwenye mikwaju ya penalty. Ni sekunde 5 na tayari zimekwisha, wakiwa ni G3 Sport 1, Excellent 1. Wamekwenda kwenye mikwaju ya penalty ya kuamua nani haendelee na Shabani Cup, nani habaki.